BK TV.
Karibu sana katika kipindi cha Chap Chap. Leo tuko Lycée. Kaka vipi?
Poa.
Uko tayari nikuulize chapu na jibu chapu?
Nipo tayari kabisa.
Eh bwana, naomba conjuguer verbe être ku présent.
Verbe être au présent. J'ai. Tu as. Il a. Nous avons. Vous avez. Ils ont. Elles ont.
Asante sana kwa kushiriki kaka.
Okay.
Asante.
Safi safi, nipo poa.
Uko poa sana.
Haya,
Unaweza ukaniambia hapa tuko chap chap, nakuuliza chapu najibu chapu. Sawa sawa? Uniform yako ina rangi ngapi?
mbili,
Rangi gani na rangi gani?
nyeupe na nyekundu.
Nyeupe na nyekundu. Eh bwana, tukiangalia kuna blue, nyeupe, alafu kuna rangi nyingine hapa bwana, umefeli. Sawa? Asante sana kwa kushiriki.
Poa poa.
Uko poa sana.
Poa kabisa. Sana.
Eh bwana, hapa ni chap chap, nakuuliza chapu najibu chapu. Upo tayari?
Ndio, nipo tayari.
Okay, naomba niambie maana ya Lycée de la Paix.
Lycée de la Paix maana yake ni bro nashinda bro.
Okay, haina noma. Asante sana kwa kushiriki kaka. Wangu tuko katika chap chap hapa, tunakutana na kijana hapa. Naona yuko makini sana. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Uko poa sana. Uko vizuri?
Sana kabisa.
Eh bwana, upo tayari? Tunakuuliza chapu najibu chapu.
Kuniuliza swali?
Eh, swali yani.
Jaribu.
Nijaribu. Ah, niambie kama uko tayari.
Niko tayari.
Upo tayari eh? Eh bwana, ukishinda tu na unapewa na zawadi yako.
Sawa sawa.
Ah, bwana, kaa vizuri, vuta pumzi kidogo. Vuta pumzi kidogo.
Shafuta hivi.
Vuta pumzi kidogo. Okay? Eh bwana, naomba conjuguer verbe avoir présent de l'indicatif.
Quel temps?
Temps présent.
J'ai, tu as, il a, j'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont.
Eh bwana, ameweza hajaweza?
Tulisoma kuhusu memoire ya mtoto.
Ndio.
Memoire ya mtoto inakuwa kuanzia miaka 22 hadi 25. Ndio memoire ya mtoto inazidi kuwa.
Ndio.
Ikifika kwa hiyo miaka 22, 25 ndio inaanza kuwa sasa hivyo.
Okay. Ina maana mtoto anapofikisha miaka 25 ndo nani ubongo wake unakuwa nani ile nani yake ya ile nani memory wanaita memory ni kama ile kadi ambayo inaweka inahifadhi vitu eh. Hivi labda hawakuambia kama mtu inafika hatua ubongo wako labda unapokuwa umejaa, kadi yako imejaa, inakuwaje yani? Nini kinatokea?
Ubongo wa mtu ukiwa umejaa nini kinatokea? Bado hatujafika huko.
Hamjafika huko eh? Okay. Hivi kwa nini mwanadamu anasahau?
Mwanadamu anasahau. Mwanadamu anasahau kupitia mapungufu ya ubongo kama imeshapatwa na ugonjwa unaitwa amnesia.
Amnesia.
Ndio.
Ndo unakuta mtu unakuwa unasahau.
Unakuwa unasahau na kusahau kama umeshakuwa mzee ndio unapitia kusahau.
Okay. Yeah. Kwa hiyo nikishazeeka hapa mimi nitakuwa nasahau.
Utasahau lakini hautasahau sana.
Sio sana.
Ndio.
Ah, bwana. Sasa bwana, nataka uniambie kitu kimoja. Wewe kama wewe darasani mwenu mabinti ni wangapi?
Mabinti. Kabisa mabinti. Wamoja wamoja ameshaolewa lakini idadi imeshapungua, sijajua ambao walibakia.
Walioolewa ni wangapi?
Waliolewa, kuna watatu waliolewa, kuna mmoja alienda Marekani.
Watatu waliolewa. Hivi kwa nini wanaolewa olewa bado wanafunzi afu wanaolewa?
Hatujui sababu kwa nini wanaolewa bado wanafunzi. Kama ameshapenda kuolewa, haya wanaolewa tu.
Lakini wewe si ni binti. Hebu tuambie kwanza leo ili tuelewe sababu ya mabinti kuolewa ni nini?
Sababu ya mabinti kuolewa, kila mtu ana sababu zake. Kama unaona nyumbani wanamfunga funga sana, asitembee wala asifanye haja zake, ndo anajiamulia kuolewa.
Kwa hiyo nyumbani labda wanapokuwa wanamfunga funga, kumfunga kama vipi yani?
Wanamkataza kutembea, wanamkataza kuwa na marafiki wengi. Ndio hivyo.
Kwa hiyo hivi mfano nyumbani kwenu wewe washawahi kukataza kuwa na marafiki?
Mie hamna, wananishauri tu niangalie marafiki wa kurafikiana nao na wengine ambao si wa kurafikiana nao.
Du. Hivi yule Rama ambaye mnasomaga naye rafiki yako ni rafiki mzuri au?
Ni rafiki mzuri.
Yule Rama. Bwana. Jana si nimeona naye pale mlikuwa mmesimama naye.
Hamna.
Hatutaona ujauzito kesho kesho kutwa.
Hapana. Tulikuwa tunajadiliana kuhusu masuala ya masomo.
Mlikuwa mnajadiliana masuala ya shule.
Ndio.
Ndio mlikuwa mnaongelea. Okay. Sawa, sasa Wewe kama mtu, kama kwenu mfano labda kama ingekuwa wewe, wanakuambia bwana usio na urafiki na watu wabaya, unaweza ukaolewa kwa sababu ya hivyo tu.
Hamna, siwezi nikawasala, napasha kwa nikawasalimia njiani nawasalimia, lakini napasha nikapunguze mazoea nao.
Hivi kesho unatarajia kuwa nani baada ya shule yako?
Baada ya shule natarajia kuwa daktari.
Kuwa daktari. Du. Hey, Zawadi daktari. Du, bwana. Sawa Zawadi, hebu tuambie baada ya hii shule, sawa? Baada ya hii shule, si unatarajia kuwa daktari? Utakuwa daktari wa nini labda? Wa kitu gani ambacho unaonaga hichi ndio nitakuwa daktari wa hichi?
Daktari wa kuzalisha.
Wa kuzalisha. Ah, sawa. Kumbe utakuwa daktari wa kuzalisha. Sawa. Hivi kwa darasani hakuna changamoto zozote mnakutana nazo?
Hamna changamoto.
Walimu wako vizuri sana.
Wako vizuri sana.
Alafu ule mwalimu nani ule anafundisha vizuri sana nani?
Mwalimu Kwame anafundisha vizuri sana.
Yuko vizuri eh?
Sana.
Alafu huyo mwalimu bwana aliwahi kunipigaga fimbo mimi. Na wewe ashakupigaga fimbo?
Hajawahi kunipiga fimbo.
Alafu nasikiaga apigagi wanawake.
Hawapiga kila na wachukiaga.
Anachukiaga wanawake sana.
Ndiyo.
BK TV.